Alaikum shehe, inafaa kutayamamu wakati una janaba? Swali la pili, kama unasafiri kwenye gari unatayamamu vipi? Naitwa Rashidi Ubaya, niko Michenje na Chunyu, Lindi huko.
Ukiwa na janaba kama hukupata maji, imeandikwa kwenye aya kabisa ile kwamba idh lamastumun nisai au jaa ahadakum min alghaith walam tujidu maa fatayammam, kama mmoja wenu ametoka chooni au umekutana na wanawake basi unaweza ukatayamam, na kwa hiyo inaruhusiwa kama hakuna maji. Lakini kama maji yapo unatakiwa utawadhe. Lakini pia kama maji labda yanakudhuru kwa ugonjwa, maana wako watu kuna ugonjwa fulani unaweza ukaugua, uruhusiwi kugusa maji, hiyo pia ni udhuru ambao unaweza ukatayamam. Ama kuhusiana na swali la pili amesema unatayamam kwa kutumia ule ukuta wa gari, ile bati la gari ni udongo pia.
Upo kwenye gari
Watayamam hakuna shida, sio lazima ukatafute mavumbi huko. Kitu chochote unachokiona duniani kina asili ya udongo, basi kinafaa kwa kutayamam.
niliwasimulia hapa, kuna mtu kutoka nyumbani kule aliyekuwa anaelekea Msumbiji, kwa hiyo akawa na shida kidogo, akabeba udongo wake kutoka aliko Zanzibar kule na kusafiri nao mpaka Msumbiji.
Udongo wake ili aweze kutayamam.
Ona shida hiyo.
Alipata thawabu nyingi.